Kabocha. Kabocha mpenzi wangu.
Ah, hivyo lakini mbona unielewagi? Mimi nakwambiaga ukinikuta nimepumzika niache bwana, mimi sitaki ujinga ujinga. Wewe unanikuta mimi napumzika hapa afu unakuja unaniitaita. Ah, nini bwana?
Ila mimi si mpenzi wako. Hmm? Kwamba hata kama umeniambia mara kibao ukiwa umepumzika nisikusumbue, ila ninapokuwa na jambo nataka nikueleze kuna ubaya.
Eti jambo niache bwana. Kama una jambo niambie muda ambao sijalala.
Ungekuwa unataka wewe kupumzika ungeenda kulala ndani, mimi nisingekusumbua. Umekaa hapa nje kila anayepita anakuona unaniambia umepumzika. Sasa sikiza nikwambie. Tusianze kugombana mapema. Mimi kilichonileta hapa nimekuja na zawadi yako leo, nimeamua kukutunuku.
Hebu niache mimi nipumzike. Una zawadi gani ya kunipa mimi sasa? Hebu nenda bwana, niache nipumzike.
Kuondoka nitaondoka, lakini naomba uione japo kidogo tu. Alafu niondoke.
Sasa wewe una zawadi gani ya ku... Sasa wewe umepata nini hapa?
Mwache kama alivyo. Hapa alipo hana jibu la kukujibu. Eh? Huyu nimemleta mimi na maswali unataka kumuuliza huyu yote mimi majibu yake ninayo na nitakujibu mimi na nitakueleza kwa nini huyu kafika mahali hapa. Mwanamke anayejitambua waga kutafuta tatizo la mume wake ni kitu gani? Kabocha, siku hizi umebadilika. Umekuwa na mambo chungu mzima kama unga wa ngano, afikeki wewe, maandazi wewe, chapati wewe. Eh? Kwa nini? Unipende kama ulivyokuwa unanipenda. Nikikueleza kitu Kabocha, wewe ni mbishi kupitiliza. Pesa ndani sizioni, hazikai, safari kila siku, Kabocha lali ndani. Mimi naumia kwa sababu nakupenda mpenzi wangu. Nikatafuta tatizo linalo kufanya wewe umebadilika kiasi hichi ni kitu gani, nikagundua kwamba ni huyu. Mwanamke mwenye rangi kama mimi huyu. Ndio anayekufanya wewe ndani amani hakuna, ninakula ugali na mrenda wakati kwa ninakula baga. Nikatafuta zimehamia wapi? Kumbe umetafuta kunisaidia kutumia. Sasa basi, huyu mimi sasa hivi ni mke mwenzangu, mimi ni mke mkubwa, ye mke mdogo, na atakuwa rafiki yangu. Sina kinyongo na mtu, sina ugomvi na mtu, mtoto wake. Wanawake sasa hivi kusaidiana maumivu. Upo? Tena unisikilize vizuri. Tumeamua kushare maumivu haya na tutakuwa bega kwa bega kukusaidia. Kwamba utakuwa unakwenda kukitafuta huko nje, nimekuletea ndani. Anachokupa yeye atakupa, nachokupa mimi nitakupa. Ila utavipata vyote kwa wakati ambao unautaka wewe. Nimeongea, nimekaa naye chini, tumeongea, tumeyajenga, akanieleza kinaga ubaga bila kunificha mimi kama mwanamke mwenzie. Umenielewa? Kwamba ni kweli mlikuwa wapenzi nyie, lakini wapenzi wa kujificha ficha huko. Sasa nikaona kwa nini mjifiche? Kwa nini mpate tabu? Kwa nini mpate tabu kujificha na kati uwanja upo? La ya ngoma mtu uingie kati ucheze watu wote kuona kupigia makofi. Wanaokunanga wakunange. Nimekuletea humu humu. Ya kwangu mimi umeicheza hadharani. Ukweni wananijua, ndugu zako tena umeicheza ngoma yangu hadharani. Nataka nione na ya huyu nayo. Je, kigoli kama mie?
Kwa nini ulipokuwa jinga umekubaliana na maneno ya huyu?
Ndio tumeamua kuungana. Wanawake tunasaidiana, wanawake na maendeleo. Yes, mna vichwa viwili alafu mdomo mmoja. Sisi tuna kichwa kimoja kimoja lakini midomo miwili. Ndio maana tumeamua kuungana ili vichwa viwe viwili na midomo hiyo minne.
Jamani, basi mpenzi wangu nisamehe.
Sio kwamba nina ugomvi na wewe baba, wala usiniombe msamaha, usinipige magoti, usinisujudu, mimi sio Mungu wako. Mungu wako wa pili mama yako mzazi, mimi mkeo tu. Goti silihitaji na hujanifanyia kosa, ila nimeamua kukurahisishia. Kama ulikuwa unaruka basi sasa hivi tembea, yuko humu ndani. Ukijisikia unapiga hapa, ukijisikia unapiga hapa. Sie tupo kwa ajili yako. Atakachokupa huyo cha kutafuta huko nje utakipata, ninachokupa mimi utakipata. Uridhike na roho yako. Wewe si mwanaume, kichwa cha familia. Basi nimekutii mume wangu. Sasa tuone, sijui leo unaanza nani, maana mimi niko tayari na yeye yuko tayari.
Assalamu alaikum.
Yasha kukukumba. Ndio uone kama mwanamume wa mtu sio mtu mzuri. Haya, piga magoti. Piga magoti tuzungumze naye. Jini lishapanda hapa.
Assalamu alaikum binadamu kwa mara nyingine tena.
Wa alaikum salam, kaifa hal? Haya tuelewane mwenzangu, umetoka wapi na umekuja kufanya nini na unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Michael aka Liuliu. Misu mchakalaboti nganga stuka ntuli macho mkali mtu nyumo.
Sasa Lulu, umetoka mbali, umefunga safari, umefika hapa kwetu, sawa? Karibu. Lakini shida yako nini?
Ah, Sie tumekuja kwa ajili ya kiti wetu, maana nyie vichwa viwili wataka kumfanya kiti wetu mambo makubwa, umize kichwa. Nakwambia nyie msijifanye mna akili kuliko kiti wetu jamani, ndio mmefanya kuungana ili kiti wetu afanye mambo gani? Na nataka niwaulize swali moja, wataka kumpiga mande kiti wetu au nini? Na nawaambiaje sasa, marufuku marufuku kumpiga mande kiti wetu, maana yuwa huu.
Lulu, jiangalie, tuheshimiane. Kiti wako mwenyewe ndo mkorofi.
Kudanga kama kudanga nadanga mie jini wake, nakwambia jini Liuliu mie nadanga sembuse kiti wetu mimi nadanga tena hatari, nakwambia juzi juzi hapa nilikuwa na Rayvanny japo hapa sasa hivi nipo zangu na Majizo, na kila siku tutataka hiyo ndoa, tutangaza ndoa, ndoa yenyewe haiwi jamani. Kuhusu kudanga sie tumemfundisha, kwa hiyo mwacheni kiti wetu adiange.
Sasa nisikilize wewe Lulu Michael, haya ya hapa hayakuhusu. Upo, nenda kwa huyo mpenzi wako Majizo, alafu mwambie na kiti wako harudi, maana yeye ndo nina mazungumzo naye. Na unavyomruhusu arudi, umwambie kitu kimoja kwamba tumejipanga. Akija kwa taji, hatuhitaji mjadala. Upo, mimi ninahitaji na wewe anahitaji. Weka niweke, ni mwendo wa wiki nzima, hakuna kutoka nje.
Wewe hapa hamna cha jini wala nini, acha bwana wewe. Huku na huku nataka kunitoa roho.